Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Teddy Shija, natokea kanda ya Ziwa, mkoa wa Shinyanga. Nipo hapa kumshukuru Mungu kushuhudia matendo makuu aliyoyatenda katika familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana nilikuwa hapa, nilikaa miezi mitatu, nikaondoka nikaenda nyumbani mwezi wa 7, nikakaa mwezi wa 8. Kuna kakaangu anayenifuata ni mlevi sana. Yaani alikuwa ni mlevi kiasi cha kwamba mpaka tulikuwa hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 10 tarehe 18 ndo kakaangu alipata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Alipata ukombozi kupitia hii brochure inayosema kwa nini Bwana Yesu alikaa duniani bila kutenda dhambi. Kakaangu alimkomboa hii brochure. Basi siku hiyo kakaangu anapata ukombozi, alikuwa amelala kwangu siku hizi siku 3. Hakunywa, chochote kile hakuweka cha kilevi. Tukaondoka asubuhi tukaenda nyumbani, tukawa tumefika kwa mdogo wangu, nikamwacha pale, mimi nikaenda kusuka. Nimekaa kidogo pale nasuka, nasikia mtoto wa mdogo wangu anakuja na bodaboda haraka sana. Anafika, yani anateremka kwenye bodaboda haraka haraka. Mama mkubwa, mbona nakupigia simu haupokei? Namwambia simu ipo kwenye mkoba. Twende nyumbani, mjomba amedondoka chooni. Nikainuka, nikaondoka mbio. Kufika pale nikamkuta kweli amembeba, amemuingiza ndani, maana tulikuwa na mamake kule, mdogo wangu tulikuwa naye wote. Amekaa kitandani lakini hajielewi. Nikamwangalia, nikamuuliza imekuwaje, wala hata hanijibu. Nikasema Bwana Yesu, wewe ndio unajua. Nikakumbuka hii brochure, maana alikuwaga akija kwangu alikuwaga hataki hata kusoma, yani hata ile kusikia neno, hata ile kusikia kwamba nimeenda kanisani alikuwaga hataki. Sasa niliporudi nyumbani mimi akaja akawa anaiomba hii brochure na niambia ako ka kitabu kako kazuri sana, lete nikasome. Baadaye nikamkabidhi, nikamwambia nenda nako, utakuwa unasoma hata usiku. Sasa hapo wakati amedondoka, nilipofika nikachukua kaka kitabu nikambandikia hapo. Nikamwambia Bwana Yesu, Mungu, naomba Mungu uliyoyatenda mwaka jana, mimi niliondoka nikaenda kwa Jehova Wedi, kwa baba yangu Nabii Sanga akatenda makuu sana ambapo yani mimi nilikuwa siwezi. Nataka utende kwa huyu kaka. Baada kidogo akapata fahamu. Alipopata fahamu wakamvalisha nguo, tukatoka tukaenda kukaa sebuleni. Sasa ndugu zangu wakawa wamejikusanya, wadogo zangu, dada zangu, watoto wa ndugu zangu pale, wakawa wanasema tumpeleke hospitali, huyu ni malaria tu, mama ni malaria tu. Nikamwambia sawa. Mtoto wangu anasemaje? Mama huyu ajifunikagi neti, tukimnanili kwenye neti hataki kujifunika neti, anakaa tu na mapombe yake. Nikamwambia mpelekeni tu hospitali. Wakampeleka hospitali. Walipofika hospitali ikafika tena kile cha kugangamara. Yaani kama kuna mtu anamshtua hivi afu nalia anafanya kelele sana, anapiga alafu ametoa kabisa macho. Amefikisha mara mbili kule hospitali, wakanipigia simu wakaniambia mama mdogo njoo na kale ka kitabu. Nikainuka nikapanda bodaboda tena vuu mpaka nikafika hospitali. Kufika hospitali nikakuta damu zimeenea pale chini, madokta wapo watatu, sindano wanazonionyesha zimevunjika zilikuwa 3, zimevunjikia kwenye mwili, yani wanavunjika vinatoa, wanavunjika inatoa. Nikafika nikamwambia dokta, naomba nimwombee kaka yangu. Akasema haina shida mama, omba. Yaani nilipochukua kaka kitabu, mimi maombi yangu ni hichi. Nikambandika tena. Nikamwambia Bwana Yesu, Yesu Kristo, Jehova Wedi, Mungu wa babangu wa kiroho. Nikatoa kale ka kitabu, akatulia, akalala. Wakamchoma sindano, wakamtoa damu, wakampima, wakaonekana kwenye pimo hana chochote. Wakasema yani tunawapa rufaa, tuwalifai kwenye hospitali ya rufaa. Sasa nikakaa na ndugu zangu nikamwambia kwamba hivi tusiende kule, kule tutaenda kumaliza tu hela, huyu sio kwamba na malaria wala nini. Huyu atakuwa ni nguvu za giza. Kweli wakakubali, tukarudi nyumbani. Tulipofika nyumbani kesho yake wakasema kuna hospitali ya Wachina pale wanapima mwili mzima, tuende tukaangalie tu jinsi kinavyo anachosumbuka labda ni nini. Wakampeleka, walipofika kule wakakuta yule dokta akasema kwamba hivi yani tunaona tu ubongo wake ni mdogo, hawezi kuhimili madawa ya kulevya anayovuta, na alikuwa anavuta bangi, anavuta sigara, anakunywa pombe. Mimi waliporudi nyumbani nikasema sawa, lakini mimi siamini. Ninayemwamini ni Bwana Yesu tu. Nikapiga magoti tena nikaanza kuomba, Bwana Yesu naomba utende. Hakurudia tena kudondoka. Kesho yake tukaamka, mimi sasa nikawa nimeenda kwangu Kambarage. Nimetoka nyumbani, nafika pale nyumbani nasikia wanalia ndani. Nikasema mbona wanalia hao wamekufa? Nikajitupa haraka haraka kwenye bodaboda. Naingia ndani namkuta kaka amekaa. Nikauliza mnacholilia nini? Muulize kakako anaongea nini. Nikakaa nikamuuliza Omari, unaongea nini kaka? Nataka mwanionyeshe mamangu. Ananiambia mamangu amekufa. Amekufa lini? Wakati mama alishakufa mwaka 2012 na tukiwa na yeye na kuuguza tumeuguza naye. Nikamwambia wewe, si nilikuwa na wewe na hospitali tulikuwa tunaenda na wewe. Namtaka hata baba sasa. Nikamwambia na baba mbona alifariki? Na baba alifariki 2013. Akaanza kulia. Mimi nikagundua kwamba maana kuna somo siku moja tulifundishwa hapa na dadi akasema kwamba hivi mtu mnaweza mkawa naye kumbe yeye hayupo. Nikagundua kwamba kakangu alikuwa hayupo. Nikamuuliza sasa unajisikiaje? Yaani naona kama vile sijui nimetoka wapi. Yaani naona kama kitu kigeni. Akaniuliza Diana yuko wapi? Nikamwambia Diana yuko shule. Jamani mimi nafanyaje? Nikamwambia kwamba hivi kakaangu, amini umefanyaje? Umepona. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka sasa hivi kakaangu ninavyosema hivi ni mzima. Kupitia hii brochure ni mzima kabisa na afya yake nzuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wangu wa pili, kuna mdogo wangu aliugua huu mwezi wa 6. Aliugua sana, yani ghafla toka vimba mwili. Walipoenda hospitali wakampima wakasema ana goita. Waliposema kwamba ana goita wakampangia tarehe ya kufanyaje, ya kulazwa. Alivyoenda kulazwa, walipompima tena wakuta goita haipo. Wakasema ngoja tumsikilizie mpaka kesho. Kesho yake wanampima goita ipo. Wakamwandikia kufanyaje? Kufanyiwa operation. Walipomwandikia kufanyiwa operation wakanipigia simu wakasema uko wapi? Yaani bado tu upo huko, mwenzako huku utakuta amekufa. Nikamwambia anakufa nani? Yaani mimi nimesema katika ukoo wangu hamna mtu atakayekufa. Jehova Wedi ni mwema, kila wakati anatutembelea. Nipo huku mimi, lakini Jehova Wedi anatenda makuu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakampeleka hospitali kweli akarazwa. Siku ya tarehe 25 mwezi wa 6 usiku mwenye mida ya saa 10, waga ni kawaida yangu nainuka naanza kuomba, naombea watumishi. Wakati huo naomba, nasikia sauti nyingine inaniambia kwamba hivi usiombe, usiombe, usiombe. Yaani nikaanza kutamka maneno, naomba wala sitikisiki kwa jina la Yesu, sitikisiki, naomba. Nikasikia napaliwa kitu. Nikaanza kukohoa pale pale, kumbe ni deliverance ya mdogo wangu.
Yaani hapo mimi nafanya hivyo, mdogo wangu anapumulia kwenye mpira, analia chakula kwenye mpira, hawezi. Kiasi cha kwamba ukimwona unasema kwamba huyu mtu sio. Nikawapigia simu akaniambia kwamba hivi, yani sasa hivi hahemi, ameenda amepimwa, wanasema nanili pressure yake iko 0.0. Nikasema 0.0 si amekufa? Nikamfuata mtu mmoja hapo nikamwambia mimi wananiambia mdogo wangu eti amepima akaambiwa na nanili pressure yake imeshuka 0.0, si amekufa? Akaniambia huyu atakuwa amekufa. Nikamwambia hawezi akafa mtu. Kama ninakutumikia wewe Jehova Wedi, anakufaje huyo mdogo wangu? Anakufaje? Yaani akifa sijui mimi na wewe tutaongea nini. Nikawa nasema tu hivyo, yani sielewi. Lakini jamani, kesho yake mdogo wangu, mimi nimetapika usiku, kesho yake mdogo wangu ni mzima, kainuka akaanza na kunywa uji mpaka sasa hivi. Yaani ninavyosema hapa, mdogo wangu ni mzima, anamtukuza Jehova Wedi. Mpaka akaomba akasema kwamba hivi na mimi nikipata kibali nije.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hongera sana kwa utukufu ambao Bwana amekutendea kwa ajili ya familia yako.
Amina.
Kabla hujarudi kukaa, tunaomba utupe japo neno moja la matumaini kutokana na yale ambayo unaona Bwana akitenda kupitia wewe kwa ndugu zako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke kumuita Mungu. Na Jehova Wedi ni mzuri kila wakati. Na anatupenda kila wakati. Ukimuita hata kama shida ipo kwa ndugu zako, atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Ongeza makofi ya utukufu kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.